Naitwa Veronica Nyerere wa Shinyanga. Serikali naomba inisaidie kuhusu na huyu mtoto. Nikipata kitimwendo naweza kikanisaidia, kwa sababu hata naweza nikamwacha nyumbani na watoto wenzie wakawa wanamsukumizia. Hata kama wakiwa wanacheza wanatembea naye, wanamsukuma wanaenda kucheza naye. Hata kama akiwa anacheza na watoto wenzie wanaweza wakawa wanamsukuma anaenda anacheza nao. Hata shule kinaweza ikamsaidia akaenda. Kwa sababu sasa hivi hamna hata msaada wote, maana hata kumbeba nashindwa. Amekuwa mzito sana. Halafu pia naomba inisaidie angalau nipate hata na mimi kamtaji, kwa sababu sina hata kazi. Nashinda nyumbani kumlinda, siwezi hata kwenda sehemu yoyote. Maana ukiondoka nyumbani unamkuta mtoto analia mpaka saa nyingine sasa hivi anaogopa hata kumwacha peke yake nyumbani. Naiomba serikali, wadau na Tanzania wenzangu wote waweze kunisaidia.
Na baba yake wakati huo.
Anaitwa Zengo Mwandu, ambaye sasa hivi ameondoka muda mrefu, yupo Kigoma. Sasa hivi ana miezi 7. Kaniachia mzigo wa watoto hawa, mtoto mlemavu pamoja na watoto wengine watatu.
Kwa majina naitwa Munira Abdalla, yani ni mkazi wa Ihapa. Kiuhalisia Esther anaishi kwenye wakati mgumu. Naomba Tanzania serikali imsaidie Esther wangu. Imsaidie Esther apate basikeli ya kutembelea na hii familia. Serikali naiomba imsaidie huyu mama, yupo kwenye wakati mgumu. Mume wake ameenda kutafuta, siyajui ya nani, lakini siri ukweli, mama Esther na Esther wanaishi kwenye wakati mgumu. Hana msaada wowote mama Esther. Serikali naiomba imsaidie Esther apate basikeli ya kutembelea na hii familia ipo kwenye wakati mgumu.
Kwa jina anaitwa Hasna Ramadhani Maige, ni katibu wa SMAUJATA Manispaa. Lengo letu la kuendelea kupaza sauti kama wadau wa masuala ya ukatili, tulipata taarifa kuwa kuna mtoto ambaye ni mlemavu maeneo haya, lakini anaishi mazingira sio rafiki. Baada ya kufika hapa kweli tulikutana na changamoto za Esther ambaye ni binti ambaye anaingia kwenye wakati wa full age kwa sasa. Kwa hiyo tulikuta mama yake anapokuwa anatoka, baadhi ya vijana wanakuwa wanamnyemelea au kumuinda. Sasa huwezi jua vijana wale wanawaza nini juu ya Esther, kwa sababu dunia sasa hivi imeenda inabadilika. Ndio kisa cha kumjua Esther. Kwa sababu sasa lengo letu kubwa la kuongea na wadau wa Tanzania wenzetu, tuendelee kumsupport Esther. Naiomba serikali yangu tukufu pamoja na wadau na Watanzania wenzangu kwa ujumla, tumsaidie Esther kitimwendo, lakini pia poti hizi za kunani, kwa sababu kwa sasa mazingira yanayoenda hata chooni tunachosema sio rafiki, lakini pia mazingira anayolala Esther sio rafiki kabisa. Sasa tukiendelea kumsaidia Esther, nahisi kama Esther anaweza akawa na mazingira sahihi na rafiki kama watoto wengine. Kitimwendo Esther akipata itakuwa ni fursa kwake ya kutembea sehemu tofauti tofauti, lakini pia Esther anapokuwa anaumwa pia kumpeleka hospitali kwa urahisi, lakini pia ataenda shule, atajichanganya na watu tofauti tofauti akitumia, lakini pia kipato kitaongezeka kwa familia. Mama huyu ataweza kwenda kwenye shughuli zake za kujiingizia kipato kwa kumsukuma Esther kuliko kukaa nyumbani.
Kwa majina naitwa Ana Maria Dominic Mayuki, natoka chama cha wajasiriamali Tanzania, chama cha wafanyabiashara Tanzania, TWCC. Mimi nimeguswa sana na huyu mtoto kutokana na maisha anayoyaishi na jinsi alivyo mlemavu. Tumeona tuje tumtembelee tuone matatizo alionayo. Tumekuta ana changamoto kubwa. Kwanza anahitaji kitimwendo. Pili, mazingira anayoyaishi hayastahili kwa binadamu wa sasa. Kwa hiyo tunaiomba serikali na wadau watusaidie, tusaidiane jinsi ya huyu mtoto wetu tuweze kumsaidia katika maisha yake. Apate angalau elimu kiasi, apate angalau malazi, apate angalau chakula, hasa kwenye chakula na maradhi. Maisha anayoyaishi sio rafiki, kwa sababu sasa hivi dunia sasa hivi imebadilika. Anaweza akafanywa kitendo cha ukatili wakati wowote, kwa sababu muda mwingi mama yake anaenda kutafuta. Mama Samia Suluhu Hassan iweze kumsaidia huyu mtoto wetu. Hali ya maisha katika hii familia ni magumu sana. Chakula wanakula mlo mmoja kwa siku, Maradhi halikadhalika, mama anachukua nguo anatandika chini, wanalala watoto, kuna kucha asubuhi. Jinsi tulivyoangalia humu ndani tumekagua, tumekuta maisha alionao ni magumu sana. Baba wa kaya hii aliondoka kwa mazingira ya utatanishi. Mama, unajua kwenye majumba watu wanasema mabati huwa yanaficha na milango. Sasa anashindwa kujielezea ukweli wa mambo tumeupata kwa majirani na watu waliomzunguka. Huyu baba ana muda mrefu hayupo kwenye familia yake. Ila tu ile namna ya kuongea yule mama anashindwa. Lakini kwa jinsi tulivyofanya utafiti, yule mkuu wa kaya hii hayupo, ana muda mrefu.
Kwa jina naitwa Leokadia Pius, ni mkazi wa Odi Shinyanga. Mimi katika pitapita yangu nimepita nikamkuta Esther, kwa kweli amelala, hawezi kuinuka wala hawezi kukaa. Nikamwangalia mtoto. Mimi nilipomwona huyu mtoto nikahisi kwamba ana tatizo au changamoto la mgongo. Kwa hiyo ningeomba tu serikali yangu iweze kutusaidia ili huyu mtoto apelekwe hospitali kubwa akachunguzwe, waweze kuona tatizo lake. Ninaamini akichunguzwa huyu mtoto atapatiwa matibabu, ataanza shughuli zake za kwenda shule na kukaa na hata kuweza kufanya shughuli zake akiwa amekaa.
Mimi naitwa Darushi Ali, mwenyekiti wa kitongoji cha Ihapayei, kata ya Shinyanga. Kweli nani famili hii kwa kweli ina maisha magumu, na mimi nilikuwa sina taarifa kwamba huyu bwana wa hapa hayupo. Baada ya kunipata huyu mama, ndio ikabidi kwamba nisimame kidete ili msudi huyu mama tupate mwafaka nini kitu kinachotaka kwamba tumsaidie. Baada ya kunani ya kupata nani taarifa hizi, tutalifanyia kazi, tutakaa kidete serikali yangu ya kijiji ili msudi tupate mwafaka wa kuisaidia hii family. Kwanza kitu cha muhimu cha kwanza kabisa katika mazingira alinayo, inatakiwa kwamba apate nani angalau ka baskeli ka kuwa na anasafiria safiria huyu mtoto. Alafu na mazingira menyewe ya hapa anapoikaa ni magumu. Kila kitu ni kigumu, chakula wanakula mlo mmoja ni hivyo hivyo, alafu amekimbiwa na mlezi hayupo, mume wake hayupo, amekimbiwa na mume wake. Kwa hiyo inatakiwa kwamba hapa chakula na usafiri huyu mtoto apatiwe. Kwa hiyo naomba wadau wote watakaolisikia tatizo kama hili wajaribu kujitokeza na kumsaidia huyu mtoto au hii familia. Katika wito wangu wa kumsaidia, tutajaribu kujikamata kamata kama serikali yetu ya kitongoji imsudi tumpatie chakula huyu mama kwa muda kama huu mgumu alionao, wakati tukisubiri serikali jinsi itakavyoamua, jinsi itakavyomsaidia.